Nakwambia mnafiki ule mama hana lolote. Aitaka tu mimi yani anakuja kule kuchunguza, je, huyu mwanaume na huyu nani Khadija inaendaje? Mwanaume na Khadija inaendaje? Lakini alivyoona mambo yanakuwa magumu ndio. Ndio maana nikasema toka mwanzo, Latifa kama anakuja kiheri, aje kiheri. Akija kishari na kundi langu mimi mfanya fujo auone. Yaani kwanza atapigika. Yesu nifaa yeye Komanda Yoso. Atapigika. Tutamuonyesha mbona.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali inayotokea. Aliyekaa mbele yako bwana ni Khadija. Khadija bwana, hapa katikati walikuwa na ugomvi na mama yake kwa sababu ya kulinda ndoa yake. Baadaye akakaa akili kamkaa sawa, karudi na mama yake wakaelewana vizuri. Wapo na mama yake safi. Kule ukweni nako alifukuzwa. Nataka kujua saizi ni nini kinaendelea. Tujue zaidi manake kuna mambo mengi sana hapa katikati yanaendelea. Dada, habari ya leo?
Safi, mambo vipi?
Mambo poa kabisa. Vipi hali yako?
Mimi naendelea vizuri kwa poa.
Kwa poa kabisa. Okay, hebu tuambie bwana, imekuwaje? Maana ulisema mama mkwe anamng'ang'ania sana mwanae. Analeta leta mambo ambayo wewe kwako unaona hapana, hapa hayafai.
Ndugu mtangazaji, kwa sasa hivi mume wangu mimi nimeshamchukua. Kiukweli yupo kwangu sasa hivi na maisha yanaendelea.
Yupo kwako?
Yupo kwangu, nimeshamchukua kule.
Mama mkwe alisemaje? Alikuwa na hali gani hapo unapomchukua wewe?
Mama mkwe mimi nilishamkataga kile kilimlimi cha kuongea ongea. Sina nakumbuka kama niliendaga kule kwa mama. Nilivyoenda kwa mama, mama kanipa dawa nikaja nikamwaga mwaga pale. Sasa hivi aongea, yaani namchukua yeye anaangalia tu. Hana hata usemi.
Yupo kimya.
Yupo kimya.
Vipi sasa umemchukua, umeshamweka kwako? Wale ndugu wa kule wanatoka toka kuja nyumbani kwako au imekuwaje? Au labda kuna maneno fulani umewaambia?
Kwanza mimi sitaki ndugu yote aje kutoka kule kuja kwangu, kwa sababu tabia walionifanyia sijaipenda. Na ndio maana.
Kwa hiyo umepiga marufuku maana yake.
Sitaki kabisa wasije wakaniletea mambo ya kizalamu kule nyumbani kwangu, mimi sitaki.
Unatushangaza kweli unaposema huwataki ndugu wa mume. Utakweje, itawezekanaje kuishi pale? Kwa mfano mama anakuja pale, anakuja kumwangalia mwanae, alafu unasema hutaki.
Mimi kweli simtaki, wakutane huko kutokana na tabia zake. Kweli nimetokea kumchukia.
Mwanzo lakini mlikuwa mnapatana safi kabisa. Hii imekuwaje kwaje ghafla hivyo umechukia?
Si baada ya kumtoa mzukule yule mume wangu mimi kule, wanasemekana ni mama yangu. Na yeye moja kwa moja akajua mimi nashirikiana na mama. Na ndio maana ikawa chuki chuki, na nitabia mchawi toka hivi na hivi. Nikienda kumuona mume wangu ananifukuza. Ni mama tu, baba hana hata shida.
Ni sawa. Unasema wewe sababu ni kwa sababu alianza kukufukuza, wakasema toka hivi na hivi. Lakini fikiria kama ungekuwa wewe ndiye mama yake na Juma. Halafu mama mzazi wa binti yake aliyeolewa anakuja kumtoa msukule. Wewe mwenyewe ungekuwa katika hali gani?
Ningeangalia kwanza, je, huyu binti kweli kafanya haya mambo mpaka anamshinikiza uchawi? Mbona mwanzo tulikuwa wote huyu binti, mbona tulikuwa tunaonyeshana ushirikiano mzuri, na kwaje tena leo awe hivi? Haiwezekani. Ningechekesha mimi kama mtu mzima. Ningekaa nikifikiria. Lakini yeye kukaa chini na kufikiria na kurupuka tu kufukuza watu.
Akakutimua akakwambia wewe basi sasa ondoka.
Tim tim kama mbwa.
Kwa hiyo ni kitu gani sasa mlikifanya mpaka akatulia kweli? Iwezekane atulie mtu, mnamchukua mtoto wake anaangalia tu.
Si ndo kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji. Baada ya nikaona mambo yangu yalivyokuwa magumu, nikaenda kijijini nikamfuata mama nikamuelezea. Kwanza nikamwomba msamaha, nikamuelezea yalotokea. Basi akaniambia mimi nitakusaidia, kuna kadawa kadogo amenipa, nenda kapulizie pale. Nimepulizia mimi usiku wa kama saa 11 hivi. Alafu saa moja yake nikaenda nikaangalia mazingira jioni, mimi nikaenda nikamchukua mume wangu.
Safi.
Kilo safi.
Kuna muda unajilaumu kwamba kwa nini ukuwa upande wa mama tangu mwanzo, labda kwa vile ulivyokuwa unamfanyia ukawa upande wa kina Mama Latifa, lakini Mama Latifa mwenyewe alichokuja kufanya ndio hicho.
Sana tu. Yaani upande wa kujilaumu na nilikuwa najilaumu sana. Kwanza mamangu nimemfedhehesha. Yaani mimi sio mimi, yaani mimi mtoto mimi wa ajabu sana. Wa kumshtumu mamangu kwa kila jambo lilotokea, mimi namshtumu. Hiyo yote kwa sababu nilikuwa najenga penzi langu kule. Ili nini mama mkwe azidi kunipenda, baba mkwe azidi kunipenda. Yaani nilikuwa naharibu kwangu na naharibu kwangu najenga kule ukweni. Umeona, ili kuendeleza nini mapenzi. Sasa naona mama mkwe mwenyewe kashanichanganya. Na ndio maana nikaamua bora niungane na mama yangu, hivyo mambo yanaendelea na mama.
Hao wako wewe inakuwaje? Kwa nini wako wewe wanapenda sana kuingilia ndoa za watoto wao? Kuna kuwaga na nini hapa? Mbona huwa sielewi hiki kitu?
Yaani hata mimi mwenyewe hapo nashangaa kwa nini imekuwa hivyo na kwa nini wako wanakuwa hivyo. Yaani hapo sielewi.
Okay.
Saizi mmerudi, mpo sawa na mama. Mama anasema na shughuli yake. Hapo inakuwaje? Wewe unashiriki kivipi?
Mimi nashiriki kama kawaida, kama mtoto wake. Nashiriki kama kawaida yani, si toacha kushiriki. Nitashiriki kwa sababu yeye kanisaidia. Acha tu na mimi nimsaidie kwa hili.
Anasema wewe umepewa kitengo kile kilicho cha Latifa cha kupokea wageni, kusambaza kadi.
Kama kawaida nawapokea wageni mie, nasambaza kadi, hata Kigoma nafikiria nitaleta mwenyewe. Maana nina kundi langu. Pambe hilo kundi hatari. Tukiingia tunavuruga. Hatari.
Hatari kwenye kucheza.
Ala, mijudo kama yote, samba suti kama kawaida. Usiulize hilo swala.
Kuna watu wanasema wanakuja kuharibu hii ndoa. Yupo Mama Salama. Kwanza nataka tumwongelee Mama Salama. Kwa hilo anakuja kuharibu ndoa, wewe una maneno gani?
Kwanza mimi nataka hapo nishangae kidogo kwa Mama Salama. Hana udugu kwangu, hana udugu kwa upande wa Latifa. Ye jirani, kinachomweka roho juu, si hivi na hivi mambo yetu asiende kitu gani? Acha unafiki na yule mama. Mimi najua ana mbinu zake tu, na hizo mbinu kashazikosa.
Mbinu zipi wewe labda ambazo umegundua hizo ukaona hapa hapana, huyu Mama Salama sio bure, kuna kitu.
Mbinu zake si kuhusu Salama mwanae. Si alikuwaga kipindi kile na mume wangu. Ehe, mambo yakawa ovyo ovyo, sasa hivi si hawapo. Kwa hiyo anataka yani mambo yangu mimi huko yaharibike, imradi Salama amchukue mume wangu, sasa nafasi hiyo hakuna.
Kumbe yule mama anaonekana mwema, anasaidia labda ana haki nini. Kumbe kuna kitu hapa nyuma, kuna kitu ambacho kinaendelea sisi hatujakiona bado.
Na yule mama kwanza mchawi, wewe hujamjua tu, akija hapa mwema yeye, sijui na nini, anajifanya mama ushauri, ana lolote, ni mnafiki, mchawi kabisa.
Mama Salama
Mama Salama huyo huyo. Yaani kanifika kooni, sina tamu naye.
amekuwa akija pale anakuwa na ujirani sana na kina Latifa. Tulikuwa tunajiuliza mama unafuata nini? Akasema hapana, mimi Latifa ni kama mwanangu, kwa hiyo lazima nimsaidie. Kumbe kuna kitu alikuwa anatafuta aonekane mzuri kweli.
Nakwambia mnafiki yule mama, hana lolote. Haitaka tu mimi yani anakuja kule kuchunguza, je, huyu mwanaume na huyu nani Khadija inaendaje? Mwanaume na Khadija inaendaje? Lakini alivyoona mambo yanakuwa magumu ndio hivyo. Ameshashindwa kifupi yani.
Okay. Latifa naye, Latifa kama tunavyomjua, yeye alisema kwenye mambo hayo ya mama anayofanya ya kiasili hawezi. Anakuja yeye mkavu mkavu hapo. Latifa unampa maneno gani?
Na ndio maana nikasema toka mwanzo, Latifa kama anakuja kiheri, aje kiheri. Akija kishari, na kundi langu mimi mfanya fujo auone. Yaani kwanza atapigika. Yesu nifaa yeye Komanda Yoso. Atapigika. Tutamuonyesha mbona.
Latifa huyu huyu ambaye mtaani anaogopeka vibaya mno ndo unamwambia maneno hayo.
Kwanza mimi mwanzo nilikuwa namsifia kinafiki tu kwa sababu ndio ile kutetea bado. Namsifia kinafiki tu, lakini hana lolote, hana maajabu. Yaani hana maajabu ndugu mtangazaji kweli.
Huyu Latifa tunayemjua sisi anayesema yeye anapiga na ng'ata anafanya kila kitu.
Hana lolote, yani maneno tu, maneno yani anategemea pambe yake. Sasa pambe mimi kidogo pambe zishaanza kupungua. Mimi mwenyewe nimepungua katika pambe zake. Unafikiri itakuwaje? Kipigo waje tu. Akija kieli mimi nitampokea kama wifi yangu. Lakini akija kishari ataumia.
Kwa maana hiyo mpaka sasa hakuna sehemu yoyote ambayo wewe na Latifa mmeshakorofishana.
Bado, yani bado. Bado hatujakofishana, ila hatujaonana hivi uso kwa uso, labda tupiane maneno mabaya au vipi, hamna. Ila mimi kutokana hajaonesha ushirikiano kwangu, jinsi ya kunisaidia, jinsi ya mume wangu. Ndio maana mimi nikaamua bora tu nijivue na yeye. Basi.
Latifa anakuja kupigania ndoa yake kwa sababu anayeoa ni mume wake. Hapo inakuwaje? Huoni kama atakuwa anaonewa hivi kwa sababu hata wewe mwenyewe umepigania sana ndoa yako?
Yeye mwenyewe sasa kusimama kwenye ndoa, unajua mwanamke mpumbavu anavunja ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake. Yule alikuwa mpumbavu, ndio maana hiyo ndoa ikavunjika, lakini angesimama kama nilivyosimama mimi. Maana mpetipeti hivi, maana nakupenda mume wangu, tena hata mbele ya media naweza nikasema baby nakupenda, sijui na nini. Yeye ashawahi kufanya mambo kama haya.
Hapana.
Sasa na ndio maana
Khadija, wewe leo kumwambia hivi wifi yako kusema kweli ni mpumbavu.
yeye mpumbavu, hana akili, angejipanga upya. Afu asitumie nguvu. Natakiwa atumie akili nyingi sana, asitumie nguvu.
Hiyo yote katika tu kumvutia mama, kweli umeamua umkane wifi yako yule mlikuwa mnapendana mpo kitu kimoja.
Haeleweki, ndio maana nikamwacha.
Aya, sawa. Kuna watu wamekuwa wakiangalia penzi lenu wewe na mume wako. Mume wako mpaka ameenda kule ametolewa msukule karudishwa tena, anang'ang'ania tunampenda mke wangu, mimi bado nampenda mke wangu. Hata na mama yake ameongea maneno, kana ameongea maneno mengi, lakini bado anang'ang'ania. Kuna nini? Kuna siri gani hapa mpaka mume wako anakung'ang'ania kiasi hicho?
Ndugu mtangazaji, ni mapenzi tu. Mapenzi, yani mapenzi tu hicho. Hakuna kingine. Ni mapenzi tu, mambo ya asili ya ndani haya, najua mwenyewe nayampa.
Bibi wako Juma.
Nampa ninavyojua mwenyewe. Kwa hiyo siwezi nikasema nampa nini.
Okay. Mamake alikuwa anatamani ndoa yenu ivunjike. Labda naye unaweza kumwambia maneno gani? Mamake kasimama kabisa kidete. Nataka ndoa ya huyu binti na mwanangu mimi ivunjike.
Kwanza nataka kumwambia mama mkwe, kitu cha heri huenda kwa heri. Hii ni ndoa na imeshapitishwa hadi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo itakuwa vigumu sana kututenganisha mimi na mume wangu kiukweli, na hatoweza kututenganisha. Na hizo chuki za kuchukia wakwe aache, za kumchukia mkwe aache, sio vizuri. Wa mama sio vizuri.
Na hili la wewe kumpiga marufuku asije nyumbani, ili wewe uone kama linaleta ukakasi fulani, kumzuia mama mkwe asije kuongea na mwanae, mama mzaa chema asije kuongea na chema chake.
Hizo zote ni kero ambazo alizonifanyia yeye, ndio maana mimi nakuwa na jazba. Lakini tungekuwa tunaenda tu taratibu, mbona tungeelewana vizuri. Tabia ambazo alizonionyesha za kunifukuza, je, akija kwangu sasa atanileta hata vidawa kuja kunitenganisha kabisa?
Inawezekana.
Anaweza akaja na dawa akanitenganisha kabisa, na mimi sitaki, napiga stop. Sitaki kabisa.
Sawa. Wewe hamjakosana na wifi yako Latifa, ila kunakoelekana mnaweza mkakosana. Labda wewe ungekuwa unatoa ushauri labda wifi afanyeje, kwa sababu yeye atakachokuja kugombea ni mume wake. Wewe bado hujataka mgombane kama atakuja kwa hili, lakini sasa tumjaje kwa hili kutetea ndoa yake, labda unamshaurije hapo sasa?
Mimi ninacho ushauri, atafute tu mwanaume mwingine bwana. Kwani wanaume ni huyo baba yangu akufikia peke yake? Wanaume wapo kibao, atafute mwanaume mwingine, na akimpata awe na atumie akili, asitumie nguvu. Mwanaume anatakiwa kupetiwa kama mtoto mdogo mwanaume. Mara karudi umemwambia hivi, mfanya hivi, mfanya hivyo, ndo maisha yanavyoenda. Sio yeye na kigoma, yeye sijui na vitu gani, yeye sijui na pombe, yeye sijui na mdomo. Mwanaume hatakiwi mdomo, mwanaume anatakiwa ustaarabu.
Okay. Tunaelekea mwishoni mwishoni, labda kuna maneno gani ya ziada unatamani kuyaongea?
Mimi nawakaribisha watu tu kwenye harusi ya mama yangu, wakaribie tusherekee, mambo yaende vizuri tu. Ni hicho, mama yangu aendelee ukazauzi. Baba mwenyewe kashamuelewa mama, basi imeisha hiyo.
Okay, sisi tunakushukuru kwa muda wako. Na kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.